Bana, wakati Zari the Boss Lady analia na yanayoendelea kule kwa upande wa Shakib, huyu ni Mwijaku analia na Zari the Boss Lady, na huu ni ushauri wa Mwijaku kwenda kwa Zari the Boss Lady, na mimi leo sizungumzi sana. Mimi namnukuu DC wa Instagram anaitwa Mwijaku. Yamekuja na hili hapa. Niseme hii ni elimu pia kuja kwenu ninyi nyote. Kama uko na date na mwanaume aina ya Shakib, basi ichukue hii hapa hii. Ujue kuna kuachana, halafu tafuta pia wanaume wa kudeti. Lika tunazungumzia. Una date na mwanaume watu wanafananisha na watoto zako, wekweza kweli. So Mwijaku anasema, ameanza hivi. Waraka wa Mwijaku unasema Shakib Cham ambaye ni mshikaji wetu anaye sasa hivi anafanya biashara zieleweke, anauza umbea wa Zari. Mwijaku ameandika, Shakib Cham, jifunze kumwacha aende kama usihisi kama ulimwengu ndio unakaribia mwisho pale akupendaye anapokuacha. Unajua Shakib ni kama amedata maneto, eh? Sijui kama unanielewa. Yaani Shakib sasa hivi baada ya kuacha na Zari the Boss Lady, yani anaona kama hapana. Unajua kuna bata alizizoea maneto pale. Basi Mwijaku anaendelea anasema, kujaribu kumlazimisha mtu akupendaye, mtu akupende kumradhi, ni sawa na kujaribu kumlazimisha nguruwe kutambua usafi na uzuri. Usimlazimishe akupende, mwache mwenyewe akupende. Kama hakupendi mwache aende. Bado Mwijaku anaendelea bwana. Kuna time hata Sambovu huwa inasema ukweli. DC huyo hapa kutokea Instagram. Sisi huko Instagram tunao mpaka mabarozi. Vipi bwana? Lakini ameendelea kusema usipoteze muda wako wa thamani kujaribu kumshawishi au kuomba mapenzi. Mtu mwingine pembeni anakupenda wewe kwa dhati, ila wewe uko busy mno kumuogesha nguruwe. Kwa nini? Sasa Mwijaku sijui anamwona kama Zari ndo kamkosea Shakibu. Unajua ni kweli Shakibu kama swala la kumove on imekuwa changamoto. Yaani ni kama mwanetu bana, swala la kwamba mimi niendelee na maisha yangu imekuwa hapana. So sijui kama unanielewa. Yaani imekuwa ni no, mimi siwezi. Kwani uniache? Acha nikuchape na mange kwanza hapa. Si unajua zile. So Mwijaku pia ameendelea kutoa waraka wake ambao ni mrefu kidogo. Hapa chini anasema usikasirike pale mtu wako anapompenda mwingine. Ai, bwana Mwijaku huyo. Yule yule mnasemaga jamaa. Kama hajatuliza akili hivi, Mr. Proposal mwenyewe anajiita hivyo. Da, cheka kama mazuri mie. Bana, sio namsikiliza Mwijaku, lakini anasema hivi, usipoteze muda wako wa thamani kujaribu kumshawishi au kuomba mapenzi kwa mtu mwingine pembeni. Kuna mtu mwingine pembeni anakupenda wewe kwa dhati, ila wewe uko busy mno kumwogesha nguruwe. Kwa nini? Hii kauli nimeipenda, that's why nimeirudia. Lakini nikujuze pia Mwijaku huyu huyu ameendelea kusema usikasirike pale mtu wako anapompenda mwingine tofauti na wewe. Siku zote huwa ni vigumu kumshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi. Nyani huyu hupenda ndizi. Ameendelea kusema mwache aende. Mwanamke au mwanaume yeyote anayekuchukulia kirahisi siku zote atachukulia faida kwako, atakugeuza atakavyo kama chapati, akijua hufurukuti. Yeye sio Mungu wa kukufanya atakavyo. Bana, unatamani kuendelea kumsikia Mwijaku kweli alichokizungumza DC. Mara kuna time mlisema eti mwanetu bana, yeye kama break ya zikabi hivi Mwijaku huyu, lakini leo sio naona anazungumza mapointi haya. Bana, hii ni kutoka kwa DC pale. Kama Mwijaku ataichukulia, Shakibu ataichukulia very serious, inaweza ikamsaidia kwenye life, lakini kama ataichukulia easy, basi aendelee kufanya anayofanya kwa ajili ya Zari the Boss Lady. Jamaa anapambana sana, adhifu hakubaliani kabisa Zari alichoamua kufanya kati yake. Mimi najiuliza nani kamwacha mwenzake, sifahamu. Unajua juzi tulikusogezea clip ya video ya Shakibu akiwa airport usiku UG, ilikuwa ni South Africa, anapanda ndege kuelekea Uganda. Ile ilikuwa ndege ya Uganda. Na pia ukifuatilia vizuri ni kama mwanawetu alikuwa ametukumuliwa. You know, kutukumuliwa ni kufukuzwa, aliseperetuliwa, yani kuseperetuka. Sasa ndio madhara ya unaoa mwanamke then umeolewa. Siku mnaachana wewe ndio unatafuta pa kwenda, afu yeye anabaki ndani ametulia tuli. Unaona Shakibu usiku wa manane anaitafuta Uganda iko wapi, akaanze maisha upya. Na sasa hivi biashara anaifanya ndio hiyo tena, anafanya biashara kidogo na kina Mange anachukua hizo hizo, maisha yanakuwa yanakwenda kasi sana bana we. Da. Pole sana kwa mwanetu Shakibu, pole nyingi zimwende Zari the Boss Lady. Maisha ya mapenzi ndivyo yalivyo. Leo kwangu kesho kwako bana.